Miongoni mwa album bora zilizowahi kutokea kwa wasanii kutoka Tanzania basi ni Afro East ya kwake Harmonize. Album yake ina jumla ya nyimbo 18 na zote ni kali sana na imevunja rekodi na kuweka rekodi kwenye platforms mbalimbali za muziki kwa Tanzania. So ni album kubwa sana. Wiki iliyopita aliachia video ya kwanza toka kwenye album hiyo, na video hiyo ni ya wimbo wa Mama. Of course wimbo ni mkali sana na mapokezi yake yamekuwa ni mazuri sana, so ni kitu kizuri. Sasa ikiwa mapokezi ya album ya Harmonize katika platforms mbalimbali yanaonekana kufanya vizuri, kumekuwa na comments tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki zikilalamika kutokuonekana kwa album hiyo katika platforms za Boomplay pamoja na YouTube. Na hii imekuwa ni ghafla sana, hivyo imejenga maswali mengi sana toka kwa mashabiki, na swali kubwa limekuwa ni sababu gani zimefanya album ya Harmonize iondolewe kwenye hizo platform, kwa maana ya platform ya YouTube pamoja na Boomplay. Ni kitu gani ambacho kimesababisha album ya Harmonize itolewe humo? Ni copyright ambazo zimekuwa zikitajwa sana kuwepo kwenye baadhi ya nyimbo zinazopatikana kwenye album hiyo, au shida ni nini? Kweli album hiyo ya Harmonize ya Afro East sijabahatika kuiona katika platforms hizo, kwa maana ya platform ya YouTube pamoja na Boomplay, na kuna platforms zingine ambazo pia zimetajwa album hiyo ya Harmonize kutokuwepo. So sababu mpaka sasa hivi management yake haijaweka wazi kwamba sababu ni nini ya kutokuonekana album ya Harmonize katika platforms hizo. Nimekusanya kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari kwa ajili ya kufahamu chochote ambacho kinachoendelea kuhusiana na album ya Harmonize, lakini pia chochote ambacho kinacho happen katika pande za burudani na sehemu mbalimbali. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Fanya kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear wanahakikisha chini wamekuwa cha bomba na raba kali kabisa kwa wanawake, lakini pia kwa wanaume. Unaweza kuwacheki kwa Instagram, inakuwa ni rahisi zaidi @DavidSportswear. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.